Kwa mara ya kwanza kikosi cha mawaziri, makatibu na washauri wanatarajiwa kuanza rasmi vikao vyao kutathmini siku 100 za serikali ya Ruto.
Good morning, everybody.
Rais Ruto anatarajiwa kuongoza mkutano ambao utaandaliwa katika hoteli ya Mount Kenya Safari Club, kaunti ya Nyeri, eneo lililompigia kura kwa wingi katika uchaguzi uliopita.
We have sought an opportunity to pay a courtesy call on the president and the cabinet.
They at least have a sitting with Mount Kenya leaders.
Lakini kwa viongozi na wakazi, mkutano huu ni fursa kuu ya kukutana na Rais Ruto ambaye atakuwa eneo hilo. Wanataka kujadili mustakabali wa maendeleo eneo hilo.
Angalia upande wa tax na upande wa shule. Juu mahali tuko wazazi wengi kama mimi tunatafutia watoto karo. Tunaelekea shule January. Saa hii tukiangalia tunaona tunawezwa.
Mbunge wa Nyeri Duncan Maina anasema kuwa kunazo masuala tata kama vile kuongezwa kwa barabara kutoka Marua kupitia Gatitu hadi mji wa Chaka.
That would really spur development and attract investment into our county.
Swala la ukosefu wa maji na ujenzi wa mabwawa pia ni changamoto Rais Ruto anatarajiwa kushughulikia iwapo atawapa sikio viongozi hawa. Kwa upande wake, mbunge wa Mathira Eric Wamumbi anasema ajenda ya kwanza kwenye mkutano huo inapaswa kuwa ufufuaji wa uchumi ambao rais na naibu wake waliahidi wakati wa kampeni.
My preference, and I have asked the president, is to discuss issues to do with economy, because during campaign period, we promised our people that we are going to sort the economy status of this country. And I know the president and deputy have been committed to lay foundation on how to sort the economy of this country.
Muhimu zaidi, wanataka bei ya kahawa kuangaliwa upya ili kuwafaidi wakulima.
We have issues with the attempt to rob coffee farmers of their KPCU by the previous administration, headed by Ukur Yatani, Peter Munya, and a certain Koome.
Ruto anatarajiwa mlimani kwa siku 5 mfululizo. Jumapili anatarajiwa kufika Laikipia kwa ibada. Martin Opio, Runinga ya K24.